Zetu za sifa Bwana asubuhi ya leo. Kubali kusikubali Mfalme, katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Tuimbe na kanisa. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana, tunaleta sadaka ya sifa kwako na ikawe ya manukato mazuri mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunapojitayarisha kumsifu Bwana, kunalo neno nataka tulisome katika Zaburi Psalm 66 ambayo nasema tumpe sifa enyi watu wote, wacha sauti yako na ikasikike. Bwana asifiwe. Psalm 66 from verse 8. The reason why we praise the Lord. Hallelujah. Neno inasema praise our God, you people. Kama uweka NIV. Okay, tusome hiyo yenye iko. I answer from verses 8. Kanisa tusome, maana hilo ndilo andiko anasema sababu ambayo unampa sifa Mungu ni mengi ambayo amekutendea, amekufanyia mengi. Yawezekana umepitia magumu, lakini neno nasema wacha sauti yako, sauti ya sifa na ikasikike asubuhi ya leo. Haya tusome. Praise our God, you people. Let the sound of his praise be heard. He keeps us alive and does not allow our feet to slip. For you, God, tested us. You refined us as silver is refined. You lowered us into a trap. You placed burden on our backs. You let men ride over our heads. We went through fire and water, but you brought us out to abundance. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka umsifu Bwana. Haijalishi yale mambo ambayo umeyapitia. Haijalishi yale magumu ambayo umeyapitia. Yawezekana umepitia moto. Yawezekana umepitia katika maji mengi. Lakini neno linasema asubuhi ya leo amekuleta katika utele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo haijalishi yale ambayo magumu umeyapitia. Ana amekushikilia, amekuwa mwaminifu, hakuruhusu mguu wako uteleze. Kuna mambo mengi ambayo tumepitia, kuna magumu ambayo tumepitia, lakini Mungu hakutuacha, ametutunza. Because NIV ilikuwa inasema he preserved us. Alitutunza. Amekutunza, ametunza jamii zetu, ametunza watoto wetu. Katika muhula mzima wamekuwa shule, wengine hatukuwa na wao, walikuwa boarding school, wengine tulikuwa nao, lakini Bwana amewatunza, ametunza familia zetu. Na asubuhi la leo nataka umsifu Bwana, ibada inayotoka kilindini cha moyo wako, maana amekutendea. Haijalishi yale yengine yamepita, lakini siku ya leo msifu, maana kunayo ambayo ameandaa kwa ajili yako, kunao tele ambao amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba asubuhi ya leo tumtolee sifa, ibada ya sifa ambayo itakuwa manukato mazuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tuko tayari kumsifu, tupige makofi. Wana vyombo tuende. Haya, makofi kwa Yesu.
Tumwambie siku ya leo, maana yeye anaweza. Haya, makofi, makofi, makofi.
Ya? Mbona hamchangamuki? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega.
Nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Hapana, hapana, hatutaiba hivyo. Mnajua kuna baridi, kuna baridi, alafu tukae hivi tu hivi tu, tuchangamuke, si ndio? Haya, wana vyombo, twende twende.
Wapi makofi, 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 makofi kwa Bwana? Wapi vigelegele? Haleluya! Ruka, jump, jump, jump. Wapi vigelegele kwa Bwana? Kwa namna hii, namna hii, namna hii. Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa
Tucheze, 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 tucheze. Wapi mikono, mikono kwa hewa, mikono, mikono namna hii.
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa
Amen. Amen.
Jesus.
Amen. Thank you. Wapigieni wana praise and worship makofi wanapokaa. Mnaweza keti kwa viti zenu. Asubuhi njema. Naitwa Deacon Benson Mutahi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mnajua ni kwa nini nimesema huo wimbo tuimbe? Ni kwa sababu moyo wangu una furaha kwa upendo ambayo Yesu alionipenda nao. Na pia nawe Mungu amekupenda na huo upendo. Nina furaha yangu siku hii asubuhi ya leo. Namshukuru askofu kwa wakati huu ambao umenipea niongoze ibada. Najua si kawaida. Bwana akubariki sana. Najua si eti mimi nastahili kushinda wale wengine, lakini ni neema tu. Asante na Mungu akubariki. Na nikushukuru kwa pia mafunzo ambayo umetufunza asubuhi ya leo, maana ni upendo tu. Mungu amekupea upendo na ukuje utufundishe na ili tuelimike, tusikue kama wajinga wakati maybe tumetembea mahali tunaulizwa hawa ni washirika wa wapi. Lakini saa hii ninajua kama viongozi utasikia ushuhuda wetu. Utasikia ushuhuda, si ndio viongozi? Atasikia ushuhuda wetu kwa vile ambavyo anatuelekeza kwa elimu nzuri ambayo kwa mafundisho ambayo anatufundisha. Tunamshukuru Mungu na tumpigie makofi askofu wetu kwa wale ambao anafanyia kanisa hili letu pamoja na Reverend na wamam. Tuwapigieni makofi pia Reverend na wamam pia, maana pia ametufundisha kitu kingine asubuhi ya leo, akatuambia kama mke wako ama mume wako haja kushikilia vizuri au hauwezi ongoza. Kwa hivyo tuwapigie makofi pia mara tena kwa ile kazi ambayo pia wanatenda kama jamii. Niko na presentation, lakini wacha kwanza tuanze na wanakwaya. Wanakwaya, karibuni mkaanze kutu wanakwaya.
Atuita ili twende kwake, twende mbinguni kwa Baba na watakatifu wote, tukae na Yesu Mwokozi naye Mungu Baba, tutavikwa taji ya ushindi. Yesu Mwokozi atuita ili twende kwake, twende mbinguni kwa Baba na watakatifu wote, tukae na Yesu Mwokozi naye Mungu Baba, tutavikwa taji ya ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi.
Macho kuona, hayo yote tumeandaliwa kule juu mbinguni. Tutakula naye Yesu Kristo tutakapoingia mbinguni kwake Mungu Baba. Mambo masikio hayajasikia wala macho kuona, hayo yote tumeandaliwa kule juu mbinguni. Tutakula naye Yesu Kristo, tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Yesu Mwokozi atuita ili twende kwake, twende mbinguni kwa Baba na watakatifu wote, tukae na Yesu Mwokozi naye Mungu Baba, tutavikwa taji ya ushindi. Yesu Mwokozi atuita ili twende kwake, twende mbinguni kwa Baba na watakatifu wote, tukae na Yesu Mwokozi naye Mungu Baba, tutavikwa taji ya ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi. Tutaingia nyumbani tukifurahia, tukipanguzwa machozi, tukiimba wimbo wa ushindi.
Wapigieni na kwaya makofi. Asanteni. Wakati huu ningependa kukaribisha watoto wetu wana Sunday school wakaweze kuingia kwa haraka.
The Lord. Praise the Lord, church. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuandika about the Jairus daughter and the woman with the problem of bleeding. I hope you will enjoy.
Jesus crossed over the lake, and a large crowd gathered around him. Jairus came and saw Jesus, fell at his knees.
Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, tafadhali naomba umwekelee mkono apone.
Jesus went with him, and the large crowd followed. Woman heard about Jesus. She had been bleeding for 12 years. She came and touched Jesus' cloth and stopped bleeding. Jesus really realized power went out.
Nani ameniguza?
Hatuwezi kajua nani amekuguza kwa sababu watu wengi wamekuzunguka.
Nimesikia nguvu imenitoka.
Yesu, mimi nimekuguza.
Imani yako imekuponya. Enda kwa imani na utapona kabisa.
While speaking, people came from Jairus' home and said,
Jairus, your daughter is no more.
Jesus went with the to Jairus' home.
Mnalia nini? Mtoto wenyu si mgonjwa, ni kulala amelala.
Jesus touched her hand and said,
Talitha kum.
Little girl, rise up.
Mtu yoyote asijue kenye kimeendelea na mpe chakula.
Amen. Somewhere in the outer space, God has prepared a place for those who trust Him and obey. Jesus will come again, and though we don't know when, the count getting lower every day. 10 and 9, 8 and 7, 6 and 5 and 4. Call upon the Savior while you may. 3 and 2, coming through the clouds brightly. The countdown's getting lower every day. Amen.
Thank you.
Amen, amen, amen. Haya, wana Dominion dance for the dance.